Waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mliofika muda huu, kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito huu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania, lakini kwa ajili ya kuhabarisha dunia kwa ujumla. Kama tunavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa ambapo nyakati zote siasa za chama hiki zimekuwa zikifuatiliwa kama chama kiongozi Afrika, lakini na duniani kwa ujumla. Pili ni kwamba Halmashauri Kuu ya CCM Taifa leo tarehe 31 Machi 2022 imepokea barua rasmi ya kung'atuka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Mzee Philip Japhet Mangula, ambayo amemwandikia mwenyekiti na mwenyekiti ameiwasilisha mbele ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikanuni, lakini kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikatiba. Ndugu Philip Japhet Mangula amefikia uamuzi huo ili kukidhi ibara ya katiba ama kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 19 kifungu kidogo E ya katiba CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 pamoja na kanuni ya 116 kifungu kidogo D ya kanuni ya uchaguzi ya CCM toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa vifungu hivyo nilivyovitamka, baada ya kupokelewa kwa barua hiyo na kuridhiwa na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara imetangazwa kuwa wazi. Na katika kukidhi matakwa ya kanuni ibara ya 105, ibara ya 106 za kanuni ya uchaguzi toleo la mwaka 2017, lakini katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 100 kifungu kidogo cha 5 kifungu kidogo A na ibara ya 114 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020, makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo katika kukidhi matakwa hayo ya kikatiba, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa baada ya kupokea ombi hilo la kung'atuka kwa mzee Mangula, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamefanya uteuzi wa mwanachama wa CCM ambaye atapelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Hayo yamefanyika ili kukidhi matakwa ya katiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12 kifungu kidogo A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 pamoja na kanuni ya 106 ya uchaguzi toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa mnasaba huo na kwa kukidhi matakwa ya vifungu hivi, Halmashauri Kuu ya Taifa ndiyo yenye jukumu la kufanya uteuzi wa mwisho la jina moja la mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa imepitisha na kumpendekeza ama kumteua, maana kamati kuu ilipendekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya uteuzi ndugu Abdurrahman Omar Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ateuliwe ama ameteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na uchaguzi wake utafanyika kesho kupitia mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kama ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan Amefanya kwenye halmashauri kuu ya taifa kumshukuru kwa dhati ndugu Philip Japhet Mangula kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mangula amefanya kazi ya kuwa makamu mwenyekiti tangia mwaka 2012 hadi mwaka 2022, ambapo kwa hiari yake leo hii ameamua kung'atuka ili kupisha ama kutoa nafasi kwa mwanachama mwingine wa CCM ambaye atapokea kijiti hicho na kukiweza kukikimbiza kwa minajili ya kuimarisha na kukisogeza mbele chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati mzee Mangula leo anang'atuka, ninayo furaha kuwatangazia rasmi kwamba mzee wetu leo tarehe 31 Machi 2022 pia ni siku yake ya kuzaliwa. Ametimiza miaka 81 ya kuzaliwa, na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wamemtakia heri na baraka, lakini wamemtakia maisha marefu na wamemkabidhi keki maalum ya shukurani katika kipindi hiki cha miaka 81 ya kuwepo duniani, na katika sehemu hiyo ya maisha yake namna ambavyo amejitolea kukijenga na kukipigania Chama cha Mapinduzi. Huu ndio umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi.